Tunaona ya kwamba kukawa wamama ambaye walikuwa wanaenda kaburini, walikuwa wanaelekea kaburini, na walipokuwa wanaelekea kaburini, walipofika kwenye mlango wa kaburi, kabla hawajaifikia kaburi, kukawa tetemeko kubwa sana, na hiyo tetemeko wao wakaanza kuogopa. Lakini mbele ya kaburi kulikuwa mambo kadhaa ambaye kulikuwa walinzi, na juu ya mfuniko ya kaburi kulikuwa kumetiliwa muhuri. Yale yalimaanisha kwamba hakukuwa mtu alikuwa anasogelea lile kaburi bila kibali maalum kutoka kwa mfalme kuelekea kaburini. Lakini hao wamama walikuwa na huzuni, walikuwa wanambeba Yesu ndani ya mioyo yao, walikuwa wanambeba Kristo, walikuwa na huzuni kubwa sana. Walielekea kaburini siku ya kwanza ya wiki. Na siku ya kwanza ya wiki ukiangalia vizuri, Sunday ndiyo siku ya kwanza ya wiki. Walikuwa wanaelekea kaburini, wakafika hapo walisikia tetemeko kubwa sana. Na waliposikia tetemeko kubwa sana, kwa sababu walinzi walikuwa na amri ya kumaliza wowote atakayesogelea hapo pembeni ya kaburi. Kwa sababu gani? Imeandikwa na kusema ya kwamba Yesu atafufuka siku ya tatu. Lakini kwao hawa makuhani ama wana wa Israeli kwa wakati huu ilikuwa ni kama upuuzi fulani, kwa sababu mtu hawezi kufa na akafufuka. Kwao ilikuwa ni upuuzi fulani, na waliweka utaratibu yote kwa sababu walijua kwamba wanafunzi wake watakuja waibe mwili wa Kristo, na kama walijua kwamba wanafunzi watakuja kuiba mwili wa Kristo, ilibidi waweke taratibu kubwa sana ya ulinzi katika eneo ya kaburi. Yaani hakuna mtu alikuwa anasogelea kaburi bila amri ama kibali maalum ya kutoka kwa mfalme. Lakini hawa wamama walipokaribia kwenye kaburi, kwa sababu kulikuwa amri na inawezekana wangeuawa kwa sababu hawakuwa na kibali kutoka kwa mfalme. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni, kwa sababu maandiko yanasema kwamba kukawa tetemeko kubwa sana, kukawa tetemeko kubwa sana. Kabla wajifikia kaburi, kukawa tetemeko, na hiyo tetemeko ilipokuja, malaika akatoka mbingu, mbingu ikapasuka, malaika akashuka na akaliviringisha lile lijiwe. Alipoliviringisha lijiwe, maandiko yanasema kwamba akaikalia lile lijiwe. Alipoikalia lile lijiwe, walinzi walipoona mambo kama na hayo, ilikuwa ni mshangao mkubwa sana. Walipomtazama malaika wote wakazimia, wote walizimia, wakapoteza ufahamu. Lakini alipowatazama kina Maria akawaambia, ninyi msiogope. Taifa la Bwana, kanisa la Kristo, ninyi msiogope, kwa maana Pasaka wetu haiko tena kaburini, amekwisha kufufuka. Imepiga le tombeau, le tombeau est vide. Leo tunasherehekea ufufuko wa Kristo ambaye ni nguvu kwetu. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Haiko tena kaburini, haiko tena kaburini, na mtu wowote asikuhukumu, kwa maana hayuko tena kaburini. Ni habari njema sana. Paulo anasema ikiwa Yesu angefufuka, ikiwa imaginez-vous, ikiwa Yesu angefufuka pamoja na maadi yote, ikiwa Yesu angetoka kaburini, haleluya, ikiwa Yesu angefufuka, tungekuwa wapi? Hatungehubiri Injili, tungekuwa wapi? Bwana asifiwe sana. Tungesoma kitabu. Fungua Biblia yako, kila mmoja mwenye na Biblia yake afungue Biblia yake. Sote tutasoma Wakolosai 2:14 hadi 15. Wakolosai 2:14 hadi 15. Tunasoma kwa polepole na kwa utaratibu. Kila
Tusome Wakolosai sura 2 mstari wa 14 hadi 15.
Amen.
Tunaingia katika jina la Yesu. Akiisha kuifuta ile hatia
Alipoisha kuifuta hiyo hatia
iliyoandikwa Kutushitaki kwa hukumu zake
Kumshtaki kwa hukumu zake
iliyokuwa na uadui kwetu,
ilikuwa na adui kwetu,
akaiondoa isiwepo tena,
akaiondoa isiwepo tena,
akaigongomea msalabani,
ikagongomewa msalabani. Oh, haleluya!
akiisha kuzifua enzi na mamlaka,
Sikia, hakuigongomea tu msalabani, akakuja kuzifunga enzi na mamlaka. Haleluya!
na kuzifanya kuwa mkongo kwa ujasiri,
Akaifanya kuwa mkongo kwa ujasiri.
akizishangilia katika msalaba huo.
Haleluya,
Amen.
amen. Tunaweza kukaa.
Naweza
Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba alikuja kuifuta hati iliyokuwa ikitushtaki. Tukianza kuongelea Yesu, tunaona chimbuko la Yesu ambayo mwanzo wake ni katika kitabu cha Exodus 12. Hapo wana wa Israeli walikuwa katika utumwani, na wakati walipokuwa katika utumwani kukawa tangazo la hatari likasema ya kwamba mchinje Pasaka, mkachinje mwana kondoo ama mchukue mmoja katika mambuzi, mchukue mmoja na mumchinje. Wakawapatia instruction ya kula huyo mwana kondoo. Ilipokuja hapo, kitu kikubwa akawaambia ya kwamba mchukue damu yake muipake kwenye mimo ya milango yenu, muipake kwenye mimo ya milango yenu. Na wakachukua damu wakaipake kwenye mimo ya milango. Na kama wakachukua damu wakaipake kwenye mimo ya milango, mimo ya milango kwetu leo ni gani? Mimo ya milango kwetu leo ni nini? Kwa sababu kwa wakati huo ilikuwa Misri ambaye kulikuwa ni nyumba kawaida kama jinsi mlango unavyoiona, na unaweza ukaingia kwa mlango, na hapo kwa hiyo mlango ndio walipaka damu kwenye milango. Lakini hii damu kwa sababu ni damu ya mwana kondoo ambayo ilikuwa ni kimvuli cha Yesu Kristo ambaye angekuja, na hiyo formula mpaka leo inaendelea kufanya, kwa sababu wakati Yesu alikuja pia alitumia hiyo hiyo system ya kiroho ambaye ni ya mlango. Alisema ya kwamba niko kwenye milango, kwenye mlango na niko na bisha, na damu ya Yesu inayonena mema, na ikiwa tutabeba damu ya Yesu na kuipaka kwenye mimo ya milango yetu tutakuwa salama. Lakini ni milango gani ambaye tunaweza kupaka hiyo damu ya Yesu? Kwa sababu kama ni kondoo, kama ni Pasaka, wana wa Israeli walichinja kondoo kutoka kwa mifuko yao, kutoka kwa mali zao, ilichinjwa kwa hesabu ya familia zao, kwa hesabu ya watu wao katika nyumba yao. Yale yanamaanisha kwamba sisi, mimi na wewe, hatungekuwa nafasi ya kupata na sisi hiyo damu, kwa sababu hiyo damu ilienea tu kwa ajili ya familia zao, wao na watoto wao. Sisi hatungepata nafasi. Sasa kama hatungepata nafasi, ilibidi, kwa sababu ile ilikuwa ni kimvuli, ilibidi kuwe uhalisia wa damu yenye watu wote, kabila zote, watu wote na wenye watazaliwa, wenye hawajazaliwa bado, hiyo damu wataitumia kupaka kwenye mimo ya milango, kwa sababu kuna tazari la mauti limesha kutangazwa. Bwana asifiwe sana. Kuna mauti ambayo imesha kutangazwa, na kama kuna mauti yenye imesha kutangazwa, kila kiumbe chote hai, ukatae usikatae, ukuwe na pesa usiwe na pesa, ukuwe tajiri wala masikini, yale hukumu yatafika, yale mauti yatafika. Na kama yatafika yale mauti, haitaangalia kitu chochote kinginecho, itaangalia tu damu ya mwana kondoo ambayo imepaka kwenye mimo ya milango. Na kama itapaka kwenye mimo ya milango, wakati malaika wa mauti atakuja, yeye hataingia mahali ambapo kuna damu. Kwa sababu gani? Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba watatiliwa mihuri ya mwana kondoo, na hiyo muhuri ni damu ya Yesu Kristo ambayo iliyotoka ubavuni mwake, ili tupatie uzima, ili tupatie ukombozi, kwa sababu kupitia yale muhuri mauti haitakuwa na access ya kuingia ndani ya nyumba ya huyo mtu. Bwana asifiwe sana. Hapo tunaanza kupata picha ya kwamba mlango haiko tu mlango ya mbao, Mlango haiko mlango ambaye iliyotengenezwa. Mlango haiko mlango ambao wafundi wanaenda kufanya na kuweka kwenye nyumba yako, kwa sababu ikiwa mlango itakuwa ni mlango wa nyumba, kuna siku udongo itatoweka, kuna siku mbingu itatoweka, na hiyo nyumba yako haitakuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Na hiyo nyumba yako haitakuwepo. Tusome kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 3:20. Maandiko yanasema hivi: tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Jina la Bwana libarikiwe sana. Valeria, ambia mama pasta niletee handkerchief kidogo. Samani, naona joto inakuwa mingi. Tazama, Yesu amesimama kwenye mlango yako. Mlango ni mwanadamu ambaye ana milango, na kama mlango tuko naongelea hapa haiko mlango ya fundi, mlango tuko naongelea hapa, mlango ni wewe. Na katika ya maisha ya mwanadamu kuna milango ambayo inahitajika damu ya Yesu Kristo ili kuweka ulinzi katika yale milango. Kwa sababu niko katika mafundisho, naweza kukuuliza kidogo, katika maisha yako mlango ni gani? Jina la Bwana libarikiwe. Hivi unajua kama kuna milango? Kanisa, tunajua kama tuko na milango. Mithali 18:21. Maandiko yanasema hivi. Asante baba, takuwa nasoma, kuna ingine ndio takuwa nakupatia. Maandiko yanasema hivi. Wewe tafuta Warumi 10:17, hapo takuwa nimemaliza. Maandiko yanasema hivi: mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na hao waupendao watakula matunda, watakula matunda yake. Mauti na uzima iko kwenye uwezo wa ulimi wako. Nataka nichukue mlango mmoja ambaye ni ulimi wako. Jina la Bwana lisifiwe. Nataka nichukue mlango mmoja ambaye ni ulimi wako. Maandiko yanasema kwamba katika ulimi wako kuna uwezo wa mauti na uzima kwenye ulimi wako. Na uzima ya kweli iko ndani ya Yesu. Why? Kama uzima iko ndani ya Yesu, kwa nini huyu Methali Sulemani anakuja kutuambia kwamba mauti na uzima iko kwenye uwezo wa ulimi wako? Kwa sababu ni kwa kinywa tunakiri. Na maandiko tuko nazungumzia hapa nasema kwamba mchukue damu, wakachukua damu mpake kwenye milango, kwenye mimo ya milango. Kitu cha kwanza mwanadamu anapaswa kufanya ni kuidentify milango ya maisha yako ni gani. Through hiyo milango uyadhibiti na damu ya Yesu Kristo, ili ufanye nini? Upate uzima. Haleluya. Usipo-identify katika maisha yako milango ni gani ambaye kwa hiyo mlango adui anaweza kuingia, kwa hiyo mlango adui anaweza kupora uzima ambaye iliyo ndani yako. Kama uisekirize au jiwekea security ya damu ya Yesu Kristo, maisha yako yanakuwa kwenye danger. Na ndio maana Mungu aliwaambia mupake damu kwenye mimo ya milango yenu. Jina la Bwana libarikiwe kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Yakobo anasema kwamba ulimi ni kiungo kidogo sana. Ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kina uwezo ya kuchoma msitu mzima. Ni kama alimeti, ni kadogo hivi, lakini kana uwezo ya kuchoma msitu mzima. Hiyo ndio ulimi. Sasa hii ulimi ni mlango mkubwa sana ambaye Wakristo wote ili wapate ku experience the power of God wanapaswa kuyadhibiti hii mlango na damu ya Yesu Kristo. Already damu ya Yesu imesha kumwangika. Sikia, ikiwa tungetafutiwa ya kusema kwamba kila mtu achukue kondoo katika mali zake, sijue tungekuwa wapi. Sijue mimi na wewe tungekuwa wapi. Haleluya. Lakini Bwana wa milele yeye alikufa, akakuja akatoa damu yake, ili kwetu sheria ni moja tu, tupate kuchukua hiyo damu na tuipake kwenye mimo ya milango yetu. Hebu jichunguze katika maisha yako, milango yako imepakwa na damu ya Yesu ama milango yako yako wazi? Ujiulize ndani ya maisha yako, milango yako imepakwa na damu ya Yesu ama milango yako iko wazi? Halo, Bwana asifiwe. Unakuta kwamba ulimi ya watu wengi ni mlango ambaye shetani anaipitia sana. Unakuta kwamba maandiko yanasema kwamba tokeni msikae katika baraza ya wenye mzaha, lakini unakuta kwamba katika baraza ya wenye mzaha mlango mkubwa kwanza inafanya kazi kuongea. Kuna mlango mwingine mkubwa sana kusikia. Bwana asifiwe. Lisikio ni mlango mkubwa, kinywa ni mlango mkubwa sana. Na hizi milango inabidi tuvipake damu ya Yesu ili tupate kuokoka, ili mauti isiingie ndani yetu. Kwa sababu hii mlango ukiacha wazi unaingia katika hatarini. Adamu alifukuzwa katika bustani ya Edeni kwa kuacha mlango ya masikio yake wazi. Maandiko anasema kwamba imani huja kwa kusikia. Imani huja kwa kusikia. So ni nini uko nasikia? Tuko katika msimu wa kufufuka kwa Yesu na kupeleka katika msimu wa kufufuka kwa Yesu, lakini kazi ya ufufuko hayatakuwa na nguvu katika maisha yako ikiwa milango yako au yaidhibiti na damu ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kama hujadhibiti vitu vidogo, hauta experience the power of God. Kanisa, tuko pamoja kweli? Bwana asifiwe sana kanisa. Kama hujadhibiti hizi vitu, hauwezi uka experience the power of God. Mnajua kuna kitu inaitwa udhaifu na kuna kitu inaitwa tabia. Haleluya. Hawezi, acha nishuke kidogo. Hawezi ukaniambia kwamba jana ulisengenya watu, unarudia unasema baba ni udhaifu. Kesho tena unarudia baba, unaendelea tena unasengenya watu. Kesho kutwa tena unarudia ni udhaifu. Unajua Roho Mtakatifu ni roho ambaye ni mtakatifu, hakae mahali pachafu. Wakati Mungu anataka kukutumia, hatumie kiumbe ambaye kiko katika mazoea ya tabia. Kuna kitu inaitwa udhaifu. Unaweza kufanya, unajikuta unafanya dhambi, unajikuta unaingia katika udhaifu fulani, lakini hiyo dhambi kama ulifanya jana, unaifanya leo, unaifanya kesho kutwa, hiyo haiko tena udhaifu, hiyo inakuwa ni tabia yako. Na kama ni tabia yako inazaa mauti. Na kitu cha kwanza Mungu akuacha na shindano, yeye anakuwaka wa kwanza kutoka. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja. Yeye anakuwaka wa kwanza kutoka.
Hapa kuna watu wako na vipaji hapa. Yesu alifufuka akafufua vipaji katika maisha ya watu. Hapa kuna watu wako na vipaji, lakini vipaji vyenu mnaviharibu peke yenu kwa kutokupaka damu ya Yesu kwenye vizingiti vya milango yenu. Haiko kila mtu utasikia. Bwana asifiwe. Haiko kila mtu utasikia, na haiko kila wakati ni ya kuongea. Kuna wakati wa kukaa peke yako, tafakari mambo ya mbingu yanasema nini. Kinywa kinaongea mengi akikosa kutenda. Tuko pamoja kanisa? Tuanze mwanzo ya wiki. Toka Yesu alianza kusulubiwa kwa ajili yako Friday. Hiyo hiyo Friday ulikuwa unasengenya watu, ulikuwa unadharau watu, ulikuwa unatukana watu, na inawezekana hata ulikuwa hotelini. Yesu yuko anasulubiwa kwa ajili ya dhambi zako. Mungu anataka kuja kukumbusha kwamba chukua damu ya Yesu uipake kwenye vizingiti vya milango yako ili uwe salama. Si kila baraza unaweza kushiriki. Si kila mtu anakuja akuongeleshe mambo ya mtu unapasha kujibu, kwa sababu uko na uwezo ya kusema hapana wala ndio. Na ukishiriki, hiyo ni kupenda kwako peke yako, haiko shetani. Wakati mwingine kanisa tuko namsingizia shetani, haiko shetani, kupenda kwako, akili yako timamu. Na nikwambia kwamba wakati unaanzaka kufanya, unasikiaka roho wa Mungu, kwa sababu wote aliyompokea Yesu alifanyika kuwa mwana wa Mungu, alikuwa na uwezo. Na kama una uwezo, Roho Mtakatifu yuko anafanya kazi ndani yako. Hakuna mahali utakao pachafu ushinde kusikia Roho Mtakatifu akwambia hii unafanya ni makosa. Halo? Na kama unaifanya, unaifanya kwa nguvu na kwa hiari yako mwenyewe. Na njoo maana Yesu atasambisha mtu. Si kila siku naongeaka hivi. Tunafikiriaka oh, siku ya mwisho Yesu atekala kwenye kiti chake cha enzi, unaanza kuja, ulifanya nini? Oh baba, unajua hapa nilifanyaka hivi kwa ajili ya hivi. Hiyo haiko, uyafute mwakili yako. Haleluya. Hiyo uitoe mwakili yako. Mungu ana hiyo time ya kuikala na wewe aanze kudiscuss na wewe. Njoo vile hapo ulifanyia tena nini? Oh, unajua hapa hiyo haikuangi. Kitabu kitafunguliwa. Hautakuwa hata na time ya kutoa sauti. Kitabu kitafunguliwa, ni wewe peke yako tu, matendo yako peke yako tu. Direct utajituma peke yako jehanamu. Wokovu ni real, jehanamu ni real. Kama Yesu alifufuka leo, tunashuhudia kufufuka kwa Yesu, ujua kwamba mwisho ya hii ulimwengu iko. Haleluya. Tusikimbilie kufukuza mapepo, lakini tukimbilie kupata wokovu, kwa sababu kitulia ndani ya wokovu mapepo yanakimbiaka bila kuiambia toka. Haleluya. Ukitulia katika uhusiano na Kristo, magonjwa yanakimbiaka bila kuiambia magonjwa ondoka, kwa sababu maandiko already imesha kuseti na kusema ya kwamba juu ya Israeli hakuna uchawi, na uchawi yote itafanyika juu yako haitapata nafasi, kwa sababu neno la Bwana limesha kuongea. Kosa ni yetu sisi, hatuikale ndani ya Bwana, tuko nje ya Bwana. Na mtu akikosa uhusiano na Mungu, already maisha yake inakuwa ni ya uoga. Haleluya. Leo tuko naogopa wachawi. Leo tuko naogopa wachawi kuliko wachawi waogope watoto wa Mungu. Leo tunaweka wachawi mbele, tunapatia ulozi na power mbele. Why? Kwa sababu tuna miss something. Haleluya. Bwana asifiwe. Watu wako naogopa wachawi wa jamaa yao kwa sababu wana miss something. Lakini mwenye tunabeba ndani yetu, maandiko anasema ni mkubwa zaidi ya mwenye ulimwengu. So sina chochote cha kuogopa. Na ukiangalia katika maandiko ya Yesu yanarudia kila wakati, usiogope kwa maana niko pamoja na wewe. Why tuogope? Ukibeba maisha yako Unajisacrifice kwa Yesu usiku na mchana. Yesu na yeye atashughulika. Baba iko wapi kwa maisha yako? Kuna mtu ako mgonjwa, kuna mtu mambo yake anafungwa, kuna mtu wachawi anamsumbua. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Mnijibu. Amen, ishapotea kabisa. Haleluya. Sijagusia andiko moja tu. Nikigusia hiyo andiko hapo, hiyo tulisoma. Wakolosai yaligongomea msalabani, nitaigusia. Utaona kanisa yote itaamuka hapa. Amen. Kwa sababu kuna kukata makamba, kuna kuangusha laana za jamaa. Shetani alishinda yote, alishindwa. Mungu alishinda yote akatupatia kifunguo, watu watalia amen. Lakini hata kama nikwambia Yesu alishinda yote, kama haujatulia na kukaa ndani ya uhusiano ya kweli na Yesu, ni kama diskuru, ni kama gazeti uko nasoma. Ushawahi kusoma gazeti bana kuweka pronom personnel, mimi nilipata 1 million jana. Wewe unasoma ni gazeti, kisha unajiona pale mimi nilipata 1 million jana. Kisha ukimaliza kusoma utakuwa na 1 million. Na kwa gazeti ulijiona ni wewe nilipata 1 million. Bwana asifiwe sana. Sasa njoo jinsi mambo ya Mungu iko. Kama haujenge uhusiano mzuri na Mungu, utakuwa nasoma maandiko, utajiweka wewe pale na yale maandiko haifanye kazi katika maisha yako. Praise Jesus. Yesu amefufuka, haiko tena kaburini, lakini wewe njoo ungali kaburini. Yesu haiko tena wapi? Yesu haiko tena kaburini. Yale tabia toka wanza enda nayo, wameshakupa medali. Zawadi gani umeshakupewa? Kila siku ni machozi. Ikiwa ndoa yenu hamtaijenga kwenye msingi ya Yesu, mtalia kila siku na mtakuwa wa kutamania ndoa ya wengine kila siku. Ikiwa watoto wako hautawajenga kwenye msingi ya Yesu, utabakia na maneno, utakuwa unatamania watoto wenzako kila siku. Jina la Bwana libarikiwe. Mambo ya Mungu haiko ufumu, inatembea na imani. Through imani kunakuwa experience ya power ya Mungu. Haleluya. Ukianza kutembea kwa imani, maandiko yanasema kwamba Ibrahimu tu kunasoma leo anaitwa baba wa imani kupitia baba wa mataifa kupitia nini? Hauna imani, unataka ukule vya Mungu. Haiko problem kuwa star. Kuwa star whatever you want, haina shida. Haleluya. Acha nikuulize kitu. Hii kazi unafanya iko wewe ndio ulianza kazi. Hii pesa uko unashika leo ni pesa ya mama yenu ndio tuko tunatumia. Haujui? Mama yenu waliigusa, wanaigusa, wanaigusa, wanaiacha. Ni karatasi utaiacha. Lakini kitu kimoja tu hautaacha ni imani yako ndani ya Yesu, kwa sababu hii imani inafungua mambo. Tunampenda Yesu kwa sababu Farao alikuwa anatushikilia. Tunampenda Yesu kwa sababu Farao alikuwa anachezea maisha yetu. Tunampenda Yesu kwa sababu Farao alikuwa anataka tuuawe. Lakini Wakolosai ananiambia kwamba alikuja kufuta hati. Haleluya. Alikuja kufuta hati. Katika spiritual law kulikuwa hati, rekodi ya makosa yako yote ulianza kufanya toka Adam mpaka leo. Kanisa unisikie, mimi nataka namalizie. Wakati uliingia muulevi, si ulikuwa peke yako? Katika rekodi ya mashtaka imeandikwa. Wakati unaenda kuuzinifu, katika rekodi ya mashtaka imeandikwa.
Wakati uliiba katika rekodi, kwa sababu kuna watu hawako waaminifu. Kuna watu hawako waaminifu hata kwa pesa kidogo kidogo hawako waaminifu. Kwa biashara tu kidogo kidogo hawako waaminifu. Mtu anakuja kununua kitu kutoka yako na kwa akili yako timamu unaona kwamba anapitisha pesa. Bwana asifiwe. Anazidisha pesa. Ilitakiwa akupatie 500, sasa anakupatia sijui 600 ya mamia mia, na unahesabu ni 600, unakula kara. Unaacha mtu anaenda. Na wengine mabarabara Mungu unatembea na wewe ni Mkristo, mtu yuko mbele yako anaangusha kama 200 yake alikuwa anakiweka mfuko, unapiga kwanza jicho huko, unapiga huko, naangalia nyuma, hakuna mtu hapa, hiyo imeenda. Haleluya. Kisha mtu anarudia nyumbani anasema, leo Mungu alinibariki Bwana. Leo. Na mwenye aliangusha pesa iko mbele yako. Leo Mungu alinibariki. Hiyo ulifanya ikaandikwa katika rekodi ya hukumu. Sikia, maandiko yanasema kwamba shetani ni mshtaka wenu, anawastaki kila siku. Mungu akitaka kukubariki anasimama anasema, utambariki aje? Ona jana mahali alikuwa. Shetani apusi yake rekodi yako. Haleluya. Wewe huwezi kuwa na portfolio, lakini shetani iko nayo rekodi yako, maana anakurekodi. Jana ulifanya hivi anarekodi, juzi ulifanya hivi anarekodi. Sasa kulikuwa list ya mashtaka ambayo ilikuwa, lakini damu ya Yesu ilipokuja, Mungu alipokuja akatazama ulimwengu akasema, hao watu hawawezi kukombolewa, hao watu hawawezi kuokolewa. Ndio maana walituma Musa. Musa alifanya yake, alifika mahali akashindwa. Wakatuma Elia. Elia ilifika muda anasema, hapana baba, mimi ni mwanadamu sitaweza. Wakatuma manabii, wakatuma mitume wa nguvu sana, kina Yohana walikuja, lakini wote, acha nikwambie, Yesu anasema inaomba damu ya Yesu Kristo. Inaomba damu ya ukombozi. Na alipokuja akajitoa sadaka, akawa sadaka, sadaka akawa sadaka, akachukua dhambi zetu, akachukua makosa yetu, akapanda nayo kwenye mti mdogo, akaenda nayo pale Golgotha. Maandiko anasema ya kwamba akachukua yote, ikagongomewa wapi? Ikagongomewa pale msalabani. Akachukua damu yake, akaenda na kalamu, wino ya damu, akaanza kufuta makosa yako. Wanaanza kutafuta jina fulani, alifanyaka nini? Aliwaka mtu mwaka 12,000, astahili kuokolewa. Damu ya Yesu inasema kazi yangu ni kufuta yale makosa. Wakafuta hiyo hati yote iliyokuwa inasimama mbele za Bwana ikikusitaki. Yesu alifanya nini? Ikafutwa kwa kupiga kwake, ikafutwa kwa kutemea kwake mate, ikafutwa yote, ikagongomea msalabani, na akatuambia kwamba msiogope. Maria Magdalena alipoingia, walipofika kwenye kaburi, malaika akawatazama anasema, kwa nini mnamtafuta aliye hai ndani ya wafu? Kuna watu ambaye hawako tena wafu. Sasa ukisimama ukibeba damu ya Yesu unaiweka kwenye milango yako, simama na ujasiri wa neno la Mungu, ambia ulimwengu ya kwamba mtu asinihukumu tena, mtu asinihukumu, kwa maana Yesu alifuta hati ya makosa yangu. Hata kama watabaki na rekodi ya historia yako, acha wabaki nayo, lakini katika rekodi ya mbingu Baba ameshakufuta na damu ya Yesu Kristo. Haleluya! Mubaki na marekodi ya mahistoria ya maisha ya watu, bakia nayo kumkono. Haleluya. Oh, 2012 alifanya ni vizuri, 2013 alifanya, lakini Paulo ameshakutana na Yesu. Sema nimeshakutana na Yesu, nimeshakukutana na Yesu. Haleluya. Mtu asinihukumu tena, kwa sababu siko tena chini ya laana. Mimi siko tena chini ya laana. Baba alinikomboa akanitoa chini ya laana. Mimi siko chini ya laana. Mimi ni mubarikiwa. Mimi, haleluya. Umwambie Farao nimeshaokoka, na umwambie Farao sitarudia tena Misri. Haleluya. Umwambie Farao sitarudia tena.
Mimi ni mtoto wa Mungu na baraka za Yakobo za Ibrahim zinafanya kazi kwa maisha yangu. Haleluya. Ndio maana utake kinyota taka, udecide kinyota decide, ongee kinyonaongea, ni right yako ya kuongea, lakini kuna neno moja iliongea zaidi ya maneno lote. Inasema ya kwamba tout est accompli, yote imesha kuisha, yote yote imeisha, yote yote. Wewe ongea binyotongea, lakini kinye najua yote. Ongea, endelea kuongea, continue à parler, lakini yote, haleluya, yote imeshaisha. Sasa njoo ndani ya damu ya Yesu. Tumia damu ya Yesu kuwa silaha kwa maisha yako, kwa maana yote imeisha. Ndani ya makaburi walikuweka, kuna watu hapa walikuwa wamewafunga, kuna watu ambao walikuwa wamewafunga, walikuwa wamefungwa. Kwanza simshukuru Mungu. Mkipata madhabahu yenye iko na maombi, mshukuru Mungu. Ni kweli yenye ikisikika na sikika kama ni inasumbua, lakini ukipata madhabahu yenye iko naomba Mungu, muishukuru. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana walikuwa washa kugeuza kabata kakuliwa mbona ne kamba kabata, usinyelewe vibaya, na hiyo ni kweli. Isaka si balikuwa washamgeuza mbuzi. Isaka alikuwa ashakuwa kakondoo kwenye madhabahu. Baba kisu kisha nyanyuka hivi. Isipokuwa tu neema ya Mungu aseme, ewana acha mtoto angalia kondoo. Isaka angekula kisu kushingo. Sasa kuna watu walikuwa washageuzwa mambuzi, kuna watu washageuzwa makondoo, ukwe sacrifice, ukwe sadaka. Kisha unakuja hiyo maombi ya mwisho ilikuwa ya siku ngapi tena? 21 days. Ya mwisho. Acha turudie kwanza mu 21 days. Unaona mu 21 days kuna watu walifunguliwa. Hivi tu tuna shukrani. Kuna Sunday moja inaona mzee Sadiki tutaifanya testimony. Kila mtu ashuhudie. Tuanze shuhudia wa ndugu wapendwa. Kuanzia kwa kuna watu walikuwa washafunga. Mtu wanamgeuza mbuzi. Na mimi naongea siongea ati ni kweli. Mbuzi washamfunga mtu kukamba. Anasubiria siku yake. Kuwa mu maombi hapo watumishi wanaomba, wanaomba, wanaomba. Kisha usiku sasa watumishi wanaliona. Nani alikwambia umuombe huyo? Wewe unajifanya nani mwika kuma utaona. Hizo unaona watumishi wanapitia majaribu kuliko muombea, hata unakuwa wa kwanza tena kumtangaza. Oh, alisema, oh balifanya, oh balisema. Unajua bakikuachia hii kanisa ukuje uikalie tu hii bitu unaona hapa ni moto. Haiko raha. Unaona kisikini inaonekana ma red red, ma white white. Bwana asifiwe sana. Ni moto. Hallelujah. Imagine huyu aongee, huyu aongee, huyu aongee, huyu aongee. Na yeko na mwili na moyo haiko tofauti. Hiyo moyo uko nayo. Na ndio maana maandiko yanasema kinya hutaki bakufanyia usimfanyie mwenzako. Just to imagine wewe akikuongea tu jinsi unakosaka usingizi. Naonaka waimbaji hapo bakimkwaza tu makwaya. Nilikuta mke wangu jana juzi. Nizuka ni Saturday. Anarudia hapa kwa nafyagia. Mama, mbona nini unavimbana hivi? Maana ni kwanza mkwaya. Namwambia sawa kabisa. Msalaba wako umchukue. Haleluya. Chukua hii msalaba wako. Anavimbana kabisa. Sasa imagine mkwaya tu, kwaya moya na ni wale ni waimbaji tu wawili bana mkwaza. Apeti naruka. Apeti inafanya nini? Apeti naruka. Watu wawili tu. Sasa imagine sasa 300 et quelques personnes. Na mjua kwamba tuko na kanisa mbili. Huko kanisa ya offline na kuna kanisa ya online. Kisha upate hiyo pressure yote. Nikufa mapema. Na nyuma na mtuombee kanisa. Bwana asifiwe. Ukipata nafasi ya kupiga magoti ombea watumishi. Au unaona wachungaji wanakufa mapema. First statistic. Wachungaji wanakufa mapema sana.
Bengi banakufa mapema sana kwa sababu ya stress. Stress ni nyingi sana. Wakati mwingine wampataka kanafu kidogo, mtu akitoka akienda Makitale, Nairobi, ukifika huko kwanza una relax kidogo, unafunga hata simu yako, unaingia tu kwa maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Tusimame kwenye msingi ya wokovu wa kweli. Tukikuwa katika wokovu ya kweli, hauna haja umsengenye mwenzako, kwa sababu huyo jirani yako ni kama mkono. Je, kuna nani asha kusengenyaka mkono ati hii mkono ina linkucha mbaya? Na ni mkono yako? Sipendaki kimkono. Sipendaki kimkono, sipendaki kimguu. Bwana asifiwe. Na kama unajiambiaka hivyo kuna shida, unaomba deliverance ya nguvu sana. Hiyo acha tu utajichukia peke yako. Bwana asifiwe sana. Kama sisi ni viungo ndani ya Kristo, ikiwa wokovu ya kweli itekaa, tutachukuliana sisi kwa sisi, tutaombeana sisi kwa sisi, tutabebana sisi kwa sisi. Hiyo upendo wa Mungu utadumu. Na maandiko yanasema kwamba walipokuwa wakidumu katika mafundisho na maombi, hakukuwa, sikia, Paulo hakukuwa na time ya kwanza, time ya mafundisho toka pepo hivi. Kapepo kwa peke kalikuwa nafika pale, kanasikia neno peke yake, kanaanza kutoroka kwa sababu mali kalifika ni wrong side. Kwa nini? Walikuwa na maintain umoja, upendo na nguvu ya Mungu ilikuwa juu yao. So yale tabia, mashtaka yako yamengongomea msalabani. Amen. Tunataka tuombe Mungu. Katika damu ya usiku hatari kulikuwa tangazo, na hii tangazo ikiwa utaisikia itakuokoa. Ikiwa utaidharau, Yesu hana time. Hata kama dunia yote mkatale, ye ni Mungu. Wakati wa Noa aliua watu wote, kwani alijali? Aliwamaliza wote, anawamaliza, hawana faida. Aliwamaliza wote na kukawa kizazi kingine kipya. Wana wa Israeli walitoka milioni Misri, lakini wote walikufa. Na akawaambia kizazi vyenu, watoto wenu njoo wataingia, nyinyi hamtaingia sababu mna mioyo ya ukaidi. Kuna wakati mwingine tuko na miss baraka za Mungu, si kwa sababu wanakufunga kwa shangazi, lakini kwa sababu unaacha milango yako iko wazi peke yako. Haleluya. Sio tu shangazi anaweza kufunga, mchawi wote, hata jirani yako anaweza kufunga. Ikiwa tu utaacha milango wazi, atakufunga, atakuchezea. Ikiwa ndoa yenu mtaacha milango wazi, baba na mama, baba nenda mzake, mama nenda mzake, mnaacha mlango wazi, shetani ataingia, atapata nafasi. Ikiwa nyinyi watoto wa Ebeneza mtaacha milango ya Ebeneza ikuwe wazi, shetani ataingia na atatuvuruga. Haleluya. Shetani atatuvuruga, mtajikuta atuelewane tena. Huyu anapita hivi, huyu anaenda hivi, mimi ni wa Apolo, huyu ni wa Apoloso. Ni kanisa ya Mungu. Mungu atujalie neema.